Anayejua yani kwamba tuseme maisha na mvumilivu na mwenye kuthamini. Si unajua bado sijapata mtu ambaye naweza tukaendana.
Sawa, mimi nashukuru nimekuta mzima kabisa, ujambo. Nashukuru kwa hilo. Nimekuja tu kukuona. Naomba niende.
Mbona haraka sana?
Ah, hamna, nawahi tu.
Ndio maana umeachika kwa babake Skanga.
Wewe umeoa.
Wewe una gugu eh?
Wewe umeoa.
Medi ya Gambe demu wangu.
Ha, basi kalale huko kwa Diagambe wako, hapa huwezi kulala.
Mimi demu wangu akiamua kunisaliti yani labda ukaona hivyo hela sina. Lakini kama hela ninazo kama kawaida Dia Gambe.
Pole kwa hilo.
Alonifanya maisha yangu ya nyumba.
Nimeshakwambia hivi kwa taarifa yake. Wewe baba pombe tu huko kote kwa pombe zako, lakini hutaishia hivyo hivyo. Huwezi kupata chochote kwa taarifa yako.
Sikiliza sasa, mimi nakujua wewe una roho mbaya kama askari wa motoni, hiyo haijalishi. Alafu katika familia yetu, mimi ndo mzuri tu. Nafurahia kusikia mimi mzuri.
Wewe mwenyewe una uzuri gani?
He?
Hapo ulipo na miaka mingapi na hata mwanamke unajua kama unapendwa? Usingeolewa, ungeoa.
Wewe mimi na wa masaa masaa tu, wewe vipi?
Hautaolewa wewe.
Mimi na wa masaa masaa. Wakina kwani juzi walikuwa wananipigia simu nani? Si Zuchu nimemkatia simu hapa. Eti yo toka nitoe sukari nimekuimbia wewe, ndio ameongea.
Tulia kwa kupiga wewe.
Sasa wewe una simu? Wewe una simu?
Akupikwenda bwana huko anapiga kelele kule hapa nenda.
Ah!
Pumbavu wewe paka mweusi. Na kushuti miteke mimi. Muone kwanza mabega juu kama mtu mwenye kwa shako. Ala, unaletea ujinga hapa.
Basi sawa, ngoja mimi sina nikusindikize.
Ah.
Zefa.
Naam.
Kidogo tukaongea.
Kwanza samahani. Na nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu. Pili, nina mambo ya kuzungumza na wewe, nahitaji nikujue zaidi.
Okay. Mimi naitwa Meka. Ni mtoto pekee wa mzee Zakayo. Bahati mbaya wazazi wangu wameshafariki wote. Ila naishi na mjomba wangu katika nyumba ya wazazi wangu.
Bosha. Bosha.
Ah. Niambie ndugu yangu Kida. Ah, vipi? Poa shwari.
Safi vipi?
Naona leo umenivalia kitu cha Kichina.
Ah, wapi bwana? Sasa mbona umenikimbia jamaa?
Nimekukimbia?
Eh.
Ah, sister bwana, sister anaumwa kishenzi mwanangu yani. Tena anaumwa dada wewe. He.
Zefa mwanangu, nimekuita huku ili tuzungumze.
Naam.
Usinifiche. Mkeo anaumwa na nini?
Unajua yule mimba imetoka.
Mimba imetoka? Zefa, hapo sasa utaniamini. Tatizo mila zetu. Kabla miezi 3 ungemleta nyumbani. Sasa umechelewa.
Sawa, nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Tunu, ni mtoto wa pekee wa Bihawa. Nilikuwa nasoma chuo ila kwa mwaka huu nimemaliza. Nimerudi nyumbani.
Sawa, nashukuru kwa kufahamu pia.
Mbe, nilitokea kuvutiwa na wewe sana pale uliponisaidia.
Tunu, hilo wala usiwe na mashaka nalo. Usiliwaze. Ni jambo la kawaida, kwani sisi binadamu tumeumbiwa kusaidiana, sababu shida haimjui nani imfuate, yoyote inaweza kumfuata. Leo wewe, kesho mimi.
Hivi nikuulize swali.
Unaweza kuuliza.
Una mke au mpenzi?
Sasa tatizo lako linahusiana nini na pesa yangu? Mimi nataka pesa yangu.
Sasa pesa babangu, si nilikwambia kama mimi nimefiwa? Wewe hujui maana ya kufiwa? Eti nimefiwa bwana, anaumwa dada. Lakini baada ya kuumwa dada, zile pesa zote mimi nimezikusanya za kwangu mimi na za kwako. Nimemtibia dada.
Sikiliza Bosha. Wewe pesa yangu, pesa ya kwako, matatizo ya dada yako na dada yako. Mimi ninachotaka ni pesa yangu.
Pesa mimi nimeenda kumuuguza dada.
People, people, ganja cowboy passing. I have all kind of great selling. I've got
Wabi mkuu, vipi midango wapi tena hiyo?
Na wewe mwanangu Skanga umezidi kutembea. Unasahau hata muda wa kula.
Muda kula vipi wewe unaenda kudangia wapi babu?
Mimi natoka tu mara moja hapa. Ila chakula nimekufunikia ndani. Mezani pale.
Baridi. Wewe unakwenda wahi kurudi ba. Ulisi peke yangu.
I've got purpose, come that can make you jump, so make sure this is what you want. Sun coulda shine, rain coulda fall, any season, Rastafari I will be passing. Somebody shout.
Nisikilize vizuri. Nataka pesa yangu.
Wewe una matatizo, unaishi dunia gani wewe? Nimekuambia dada hali yake sio nzuri. Zile pesa zako nimechukua ya kwako na ya kwangu kidogo nimekwenda kumtibia dada. Sasa wewe unachopayuka nini wewe baba?